Maybe the men also have different perspective of us kuwaelewa. That's why unaonanga tunawatrigger ndo tuwaulize, ndo tujue huyu jamaa amejam, huyu jamaa ni nini anafikiria.
Na anataka nini?
'Cause I believe, na anataka nini? 'Cause I believe they also wanaficha mambo mob.
Yeah.
So tumetengenezwa, ni kutengenezwa ama kucreatiwa, any in a way, lazima tukutrigger ndio uongee, lazima tukutrigger ndio ujue uko na shida.
Na unajua most of them, they don't talk. How will you know? How will you notice?
See, that's why we trigger it. Tunakuuliza maswali, umenyamaza, kwani ulikufanyiwa nini?
But mostly huwa inakuwaga you wewe kama jamaa pale mtaani ama pale popote ulipo na uko na demu wako ama uko na mtu wako, your boyfriend, I mean your girlfriend, huh?
Ama
Even your mother, whoever is there, a female one of course, eh? Someone who is very close to you. Unafikiria like unataka nini aweze kuunderstand kutoka kwako truly? Like the topic that we are going to discuss today, come with me, let me tell you, this topic is very important and very emotional also. What men truly wish a woman understands, like atamwelewa aje mwanaume anataka mwanamke amwelewe vipi? Wacha tusikie kwa boy child hapa, anaelewa aje hiyo topic? Ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Poa poa.
Okay, what do you think, what men truly wish a woman understands about them? Atawaelewa vipi?
Vitu mob sana.
Eh, kama gani?
So naweza sema ya kwanza ni like unajua the problem na nyinyi mnaekanga everything as happens to you is to everyone. Unaona, like ni blanket thing.
Eh.
Like venye emotions zako zinafaa kuhandliwa ndo venye zetu zinafaa kuhandliwa.
So unafikiri yani emotions za mwanamke ni different from emotions za mwanaume?
Yes, ni different. That's why we are like we are different people.
Yes, eh, there are difference, yes.
Yeah.
Okay, so unafikiria mwanaume anafaa understand, like mwanamke anafaa understand aje mwanaume since they are different?
Like kuja na hii perspective, yeah? We won't share everything. We will share what is important, and if you see us sharing, it is important. So wewe venye utai approach, usi approach venye unataka venye mimi huwa na approach yako. I approach from an angle ni angetaka ni handle aje. Unaona? Si ati venye mimi na handlingi kenye naonanga venye amehandle zangu. Unaona? So ukiniambia kitu, mimi nitai handle vi different. Juu women, we know you want someone to share. Kama mimi ni boy wako, maybe utataka kushare for me. Maybe niseme 70% of your issues. Niseme 100, maybe 70%. Lakini boy, maybe nitashare na only 20%. And that 20% ni something maybe na to involve sisi wawili ama ni kitu yenye imeni touch something, unaona?
Sasa kama unataka kushare a 20% of whatever you have to share to me as a woman, how do you want me to understand you?
Unajua utanielewa if una understand vitu zenye napenda. Like boy utamuunderstand virahisi sana. Nikikwambia mi napendanga kuku na chapo. So si unajuanga hiyo ndo way to my heart. So wewe venye utakuwa una handle issues zangu, like unajua hii ni one of the thing food zenye anapenda ni hii. So wewe time yenye maybe unataka kuniletea conversation nyingine, maybe unataka nitoe do fulani, but unajua ukikam hivi direct ndakuona umenibeba, like kuna venye unanichocha, but ukikuja umeniekea maybe hiyo kuku na chapo kwanza, like venye tani soft enough, itabidi nime handle vi different. Ndaona ah, alafu ndaku appreciate, unaona? I'll handle it in a way of appreciation, unaona? So it will be different than wewe saa zote tu unajua makucha yangu, unajua nywele yangu, unajua nini nini. Then mimi kenye nimekuambia hujaifanya hata moja. Hiyo 20% of it hata hujai solve hata 1%. So unaona hata hiyo 20% sitashare tena.
Okay. So you see, as a man, mwanaume ana need mwanamke amunderstand, like in a way, I need you to respect me. I'm a man, of course. I need a woman to respect me. Atani respect aje? Whatever my decision that I'll be coming, ndakuwa naitoa kwa nyumba ama whatever I'll be telling her, she needs to understand it and also she needs to respect the decision. Do you think ina line na venye mwanaume anaweza kuwa anataka kwa nyumba?
Yes, kuna zingine tunataka like tunataka hivyo as much as niseme aje, Hivyo ndo mwanaume anataka. Like nikikwambia kitu, like usiku, like yes, unaweza question the authority, but not all the time. Nikisema hii, like ndaona kama niko inferior, like ndaona kama sifanyi job yangu juu I'm supposed to be the head, unaona? Then the head sasa niseme kichwa nakwambia, kichwa ina point huku na mwili inaenda hivi. Sasa unaona the moment mwili nataka kwenda hivi na kichwa nataka kwenda hivi, like there's a clash.
Shida ni wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi ni different sana. Kuunderstand kitu kama itakuwa ngumu sana because unajua pia wanaenda na wakati, so mwanaume ataweza kuwa anaumia sana kindani. Ndio maana unapata wanaume wengi wanakufa depressions kwa sababu they are not, yani wanajudgiwa vitu zenye wanasema, they are being judged, yani wanaitwa majina tofauti tofauti kwa sababu ya the way they behave. The way they were brought up is different from the way wanawake walikuwa brought up. Sasa hiyo ndio inakuja ina form vitu mingi sana, mwanamke inafikia mpaka mahali mwanamke hawezi akarespect mwanaume. Hebu tusikie kwa a girl child also pia tuambie.
3, 2, 1, action.
Okay, Jao. In this situation where a woman needs to understand a man, a man wish a woman to understand him better or even well in and out. What do you think?
A man wishes a woman to understand them.
Yes, a man wishes a woman to understand him.
What I think, you want a positive or negative answer?
Nimeiletaje? Whichever.
At first, I feel maybe the men also have different perspective of us kuwaelewa. That's why unaonanga tunawatrigger ndo tuwaulize ndo tujue huyu jamaa amejam, huyu jamaa ni nini anafikiria.
Na anataka nini?
'Cause I believe na anataka nini? 'Cause I believe they also wanaficha mambo mob.
Yeah.
So tumetengenezwa, ni kutengenezwa ama kucreatiwa any in a way, lazima tukutrigger ndio uongee, lazima tukutrigger ndio ujue uko na shida.
Na unajua most of them, they don't talk. How will you know? How will you notice?
See, that's why we trigger it. Tunakuuliza maswali, umenyamaza kwani ulikufanyiwa nini?
But mostly huwa inakuwaga you observe their behaviors.
Ama
Utaona kuna venye huyu kuna vitu alikuwa akifanya but nowadays afanyi, is not doing them.
He's not doing it. Yeah.
Like alikuwa akicheka hivi that nowadays ananyamaza tu. Alikuwa akiongea, ana attend gatherings nini na ma friends, but nowadays hata kucrack hizo jokes hapana ama nini, kama anaifanya anaifanya too much. Unaona tu hizo behaviors ama pia mood swings na change, vitu kama hizo sa.
Yeah. Yeah, the normal behavior has to change for you to tell huyu jamaa pia hayuko fiti. And I feel also we as ladies should take it slow kwa hao majamaa. Juu kuna venye pia tunawapelekanga mbio. Wewe unapata tu huyu jamaa ametoka job, labda kuna venye alikosana na msee huko job.
Yeah, true.
Na yeye amefika ushaanza kumkula stress zako za siku na ulishinda maybe kwa nyumba doing nothing.
Makelele tu.
Wewe unataka do, mara kidogo unataka umweleze venye siku yako ilikuwa, na yeye mwenyewe hata hataki kuelezwa. Yani we get to a point we don't understand the men the way they should be understood. Kuna saa boy atakangi hata hizo udaku zako.
Yeah.
And you can tell, ukiona umeshaanza kumpea story na anakwambia ni kama hataki, nyamaza.
Yeah.
Enda ujiimbie huko, ujipe story, ama pigia girlfriend yako kadem pale mpe udaku zako, utarelax. Ndio pia usikuwe sad.
Yeah. A man also need a woman to understand him in a way that when he tries to express himself to you, don't judge his decision.
That's true, that's true.
Don't judge his whatever that he will be telling you. Usiwahi judge. Just try and be a safe space for him to express himself. Na nikisema hivyo, how do you see it?
Not all times nitachukua his expression as positive. 'Cause anaweza kuwa anataka kufanya kitu mbaya but anaibring in a very good way, ndio mimi niitikie aende aifanye. So at times hata sisi tukue understood. Ukijiexpress kwangu, I have a right to speak about it. 'Cause uliamka ujiexpress, why should I pretend about the situation na sipendi? They should also understand us.
Yeah.
Yeah.
Mwanaume umeenda umebuy vitu, yani kuna kitu umebuyia mrembo wako kwa nyumba ama bibi yako kwa nyumba, but au receive appreciation. Wacha nikwambie, mwanaume ana need, yani hiyo kumuelewa yenye anataka wewe umuelewe, anataka umappreciate kitu kidogo yenye anakununulia, appreciate it. Lakini wanawake wengi hawa appreciate. Unaona mtu anaona hii kidogo umenunulia hii kidogo, mbona ule jirani amenunulia Whatever amemnunulia nini wake kitu kubwa na mimi umenunulia hii kitu kidogo. Hasa hata appreciate. Hata unataka kuniambia mwanaume ataweza kuwa na moyo wa kufanya kitu ingine more zaidi kuliko?
Obviously hawezi kuwa na moyo ya kufanya something better if you can't appreciate the small things. And I feel at times hata pia wao, yes, like you said, unapata jamaa anakuletea kitu and the ladies don't appreciate.
Yes, they don't.
As per me, I feel at times ama jamaa ni kutupima wana. Juu huwezi kuja we uko na doo vizuri vizuri, uko na doo, umeenda ukachukua niseme kiflower.
Anawapima aje? Maybe unaona hata ako kamoja tu kanaweza.
Kiflower ni sawa, umenifikiria, but at times pia ni kukupima.
Yeah, anakupima akili.
Juu ni aje unanibuyia ka kitu ka pesa ka hivi hivi, but kuna kabeshte pale utakashikia kitu ya maana zaidi than me, so you prefer the friend than me.
But unajua
So I feel pia wanakupima waone if you can appreciate the kidogo.
Si ndio?
But at times hata ukiamua appreciate the kidogo, you will feel like wewe sasa wewe unafaa tu kubuyia hiyo kidogo.
Ndio. Kuna wakati anakubali venye unamappreciate hivyo.
Bibi yangu anapendanga 5 so ni 5 so. Demu yangu anapenda 5 so 5 so.
Ukimappreciate hivyo hata kuna siku atakuletea ile kubwa sasa.
Ah. Mimi ni buyie ya ndogo na kubuyia kubwa na kutoanisha na kuwa na kufanyia better, ndio ujue pia mi siko kidogo.
What do you think, guys?
Ah. Tuna appreciate but don't demean the gift to try and show that I care.
This is so funny.
Hata kama tunaambiwanga we should not show like gift ndo everything to show love. At times appreciate mtu for what they deserve. Usiende kunibuyia ka gift ka pesa kidogo ati juu napenda bibi yangu. We love gifts, that's a fact, and we can't erase it. You have to accept it. The way we understood you, so understand us. Twende.
Ay, Jesus Christ, nimejua nauliza nini tena.
Funga hii kitu kama imekulemea. Funga. Like you are saying.
Guys, Sioni kama nitaendelea from. Okay guys, this is too much for me. Actually, hata nimeshindwa nitaiendeleza aje because women pia wanataka waunderstandiwe pia. Just the same way you guys, you also need to be understood.
Understood.
Yeah. It has been your host Liz, menmentalhealth. Let's meet the next episode. Again, we'll discuss more about this. Bye.